Mimi ndio huyo Osotsi mmesikia alichapwa kule Kisumu, lakini siku ya leo nimesimama mbele yenu kusema Mungu ni mwema, kwa sababu shetani amenitafuta mara mbili. Hiyo mara mbili nimeona kifo. Mara ya kwanza shetani alinitafuta kwa ndege, Mungu akasimama na mimi. Mara ya pili shetani akanitumia wahuni kule Kisumu kuniua, lakini nashukuru Mungu niko hai. Na mhubiri, umehubiri vizuri Biblia kuhusu yale mateso Daniel alipitia. Mimi najisikia na wenzangu wa Linda Mwananchi kwamba sisi ni kama Daniel, kwa sababu Daniel alikuwa na imani kwa Mungu wa ukweli, lakini yule king alikuwa na imani kwa Mungu ambayo si wa ukweli, na akatupa yule Daniel kwa masimba zimkule. Simba hazikumkula, si ndio? Sasa mimi nataka kusema leo, William Ruto na yule PS Raymond Omolo, you can say what you can say, you can do what you are doing, but you are responsible for what happened to me in Kisumu. Lakini mimi sitatishwa kwa sababu Mungu yuko na sisi, na sisi kwa Linda Mwananchi hawatatutisha. Na nimepata habari kwamba sababu ambayo walinishambulia kule Kisumu, ya kwanza ni kwamba walikuwa wanataka walete vita ya kikabila kati ya Waluhya na Wajaluo, ndio waharibu hii muungano wetu. I want to tell them that kwa hii timu tuko na viongozi ambao hawana ukabila. Tuna viongozi ambao wanaamini Kenya ni moja. Kwa hivyo hiyo tulikataa, tukasema shetani ashindwe. Sisi Waluhya hatuna shida na Wajaluo, na tunajua Wajaluo hawana shida na sisi. Wale watu wachache ambao wako upande wa Kasongo ndio wanataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Na mimi nawashukuru watu wa Kisumu kwa sababu watu wa Kisumu wametambua hao watu, lakini kwa sababu serikali imehusika, niliona kitu ya ajabu. Hata pale kotini wameshika watu watatu peke yao, na wale watatu hawakushikwa, walipigiwa simu ati wa hand over to the police. Wale wengine 14, wakati wale wanaenda kotini, hao walikuwa hapo ndani ya koti. What kind of impunity is this? What kind of a country are we living in? So kanisa mtuombee, lakini sisi Linda Mwananchi tuko imara na tutaendelea. As Amisi has said, we are fighting for the liberation of this country. The final and most important liberation of this country. And Kasongo, you not stand in our way. Anajua leo uko kanisani kama sisi leo, lakini wewe imani yako kwa Mungu ni ya uongo. Lakini sisi imani yetu ni kama ile ya Daniel, si ndio? Sasa sitaki kwenda kwa mengi sana kwa sababu ya saa. Mimi nitachukua nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu ambaye ni rafiki yangu, ni rafiki ya sisi wote. Mimi ndio Sifuna. Asante sana, Mungu awabariki.
You see, when I went to Kisumu, they threw stones at me. I didn't tell anybody because they were targeting Babu. Because Babu's car is white. Sorry about what happened. But the people of Nyanza are not like that. Ukombozi wa nne wa nchi hii utaletwa na wanafunzi Na walimu wale walifanya kazi na Raila. I want to tell William Ruto this today. And I saw my friend Aaron Cheruiyot saying that some of us are crooks. Aaron Cheruiyot, you people are thieves, you are killers, you are monsters, you are abusers, you steal sugar, you steal cement, you steal everything. Kenyans are tired of your nonsense.
Walimu 44,000 lazima awaajiri. Kwa hivyo shule zinafunguliwa wiki kesho, tuweze kumweka kwenye maombi aweze kupata pesa za kuajiri hao walimu, kwa maana kama hata waajiri, tunaomba walimu wa internship msiende darasani. Lingine, kushukisha bei ya mafuta. Ulisema kwamba vita vya kule nje haviwezi athiri bei ya mafuta. Kwa hivyo tunakuombea utafute ujuzi wako uache kupandisha bei ya mafuta. Mwisho, Rais William Ruto, ulituambia kwamba bodaboda inatumia mafuta ya taa. Tunakuomba utuonyeshe mahali hizo bodaboda ziko tuweze kuwapelekea vijana wetu.
Asante sana. Leo tuna furaha sana kuwa hapa katika kanisa hili hapa Nakuru, na sisi tumekuja kupata maombi ndio tuelekee kule kuongea na wananchi. Lakini ningependa kusema haya, nchi yetu iko katika, we are in trouble as a country, and we are calling upon our people to register as voters so that we can demonstrate to William Ruto and the rest of the world that actually inawezekana kukuwa na one term president Kenya, sivyo? Uchumi wetu umezorota, elimu imeharibika, afya imeharibika, na ndio sababu tunasema we have to take back our country. Na Bishop, ningependa kusema hivi, ukituombea ukumbuke katika Biblia inasema Proverbs 29 verse 2, when the righteous are in power the people rejoice, but when the wicked are in power, vile Kalonzo, vile Kasongo yuko ameharibu nchi yetu, watu wanalia. Kwa hivyo tunasema uendelee kuombea nchi yetu, uendelee kuombea viongozi, na pia Bishop usisahau kuombea Arsenali, hata hiyo inatuumiza roho. Asante sana.
Asante sana Mwesh.